Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Ripoti kutoka wilayani Malinyi mkoani Morogoro. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi ameanza ziara ya siku mbili katika wilaya ya Malinyi mkoa wa Morogoro yenye lengo la kukagua miradi ya maji sambamba na kuwatambulisha wakandarasi watano waliochaguliwa kutekeleza miradi ya maji katika wilaya hiyo. Miradi hiyo mitano ni Misegese, Itete, Njiwa, Igawa, Ngoheranga na uchimbaji wa visima virefu 14, ambapo utekelezaji huo utagharimu jumla ya shilingi bilioni 2.8. Katika miradi hiyo mitano, mradi wa maji Ngoheranga unatekelezwa kwa fedha za Uviko 19 kiasi cha shilingi milioni 641. Mahundi amesema katika mwaka wa fedha 2021-2022 zaidi ya shilingi bilioni 3 zitatumika kwa ajili ya miradi mbalimbali katika wilaya ya Malinyi.
Ona namna ambavyo Malinyi imevamiwa kona zote, miradi ya maji imeletwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ninaomba niwalete kwenu wakandarasi ambao katika mchakato wamebahatika kupata hizi kazi. Wale wakandarasi naomba msogee mbele, wananchi wawaone. Lengo la kuwaleta hawa, ninaomba ushirikiano wenu wananchi wa Malinyi kwenye maeneo yenu. Tunapoleta miradi hii, tunatarajia vijana wetu wa hapa Malinyi kwenye kata hizi nilizozitaja zote muweze na nyinyi kupata vibarua. Hivi tunatarajia mchimba mtaro atoke nje ya Malinyi? Hawa wakandarasi wanahitaji ushirikiano wenu wa dhati. Nyinyi mmiliki ile miradi, kwa sababu mwisho wa siku matumizi ya maji ni ya kwenu, si ndio? Hawa ni wataalamu wanakuja kutujengea miundombinu, miundombinu ambayo mbunge wenu Mheshimiwa Antipas amepambana, amewasemea, mama Mheshimiwa Rais akasikia, akatoa fedha zikaja huku. Kwa hiyo hawa wanakwenda kutekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wizara ya Maji. Hawa wanakwenda kutekeleza hii miradi kwa kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna mradi hapa ambao sisi wana Malinyi tumekuwa wanufaika wa ile fedha ambayo Mheshimiwa Rais wetu aliikopa, fedha ambayo inasaidia kutokana na matatizo ya COVID-19. Tumesikia tuna miradi inaitwa fedha za COVID, si ndio? Fedha ambazo wakati fulani zilileta maneno ya hapa na pale, kwa nini mama amekopa? Lakini mama amekopa. Leo Malinyi mmeletewa milioni 641, padogo? Milioni 600 ndugu zangu, padogo? Nani anatekeleza ule mradi wa milioni 641? Mmemuona huyo mtaalamu hapo? Milioni 641 zinakwenda kutumika. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sisi kupata kipande cha keki kikubwa kama hicho kutoka kwenye ile fedha aliyoikopa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini vile vile na hii miradi mingine itatekelezwa na hawa wakandarasi wengine. Jumla ya fedha inayoenda kutumika Malinyi kwa mwaka huu wa fedha, ninapoongelea mwaka huu wa fedha ulianza 2021 Julai, unaisha mwaka huu mwezi wa 6. Kwa hiyo mpaka kufika mwezi wa 6 tayari bilioni zinazoelekea 3 zinatumika Malinyi. Mmenielewa ndugu zangu? Safari yangu imekuja ya kuja kuhakikisha kwanza hawa tunaowakabidhi kazi zilizotolewa hela na Mheshimiwa Rais, fedha ambazo zinakwenda kututatulia tatizo la maji Malinyi, fedha ambazo wakina mama ndoa zinakwenda kuokoka, yale masuala ya kuamka usiku usiku yanakwenda kukoma. Unabaki pale na baba hadi kuna kucha, baba naye anatulia, mama unatulia. Baba akiamka unachota maji hapo nje, unamwekea baba, anajiandaa, anakwenda kazini, na wewe unakwenda kwenye shughuli zako. Mama Samia oye!
Kwa Upande wake mbunge wa jimbo la Malinyi Mheshimiwa Antipas Mgungusi, mbali ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Maji kwa ujumla, amewatoa hofu wananchi kwa namna walivyokumbukwa katika miradi mbalimbali ya maji, hivyo wananchi kuendelea kuiamini serikali.
Niliwaambia swala la maji tulikuwa tunahangaika. Nilisema tumezoea midundiko tangu tunazaliwa mpaka leo tunazeeka. Mpaka dada zetu wanakuwa mabaunsa, wanajazia kama mabaunsa kwa ajili ya kupampu maji. Hayo mambo hatuyataki tena. Niliwaambia kabla 2025 tutakuwa na maji tiririka, kwa maana kila mtu atakuwa na maji ndani kwake, kufungulia sebuleni, chumbani, jikoni, vile ambavyo wewe utataka. Tunaweka miradi, mabomba makubwa, kila mtu atalipia, tutamuingizia maji ndani kwake. Jambo hili nilidhani litatokea 2023 na 24 kabla hatujamaliza awamu hii, lakini Mama Samia ameenda kufanya maajabu, anatuheshimisha wana Malinyi leo. Hapa amesimama wakandarasi na naibu atawaonyesha baadaye, na wao watapunga mikono muwaone. Hatutafuti fedha za maji, fedha zipo tayari. Hatutafuti wakandarasi kutengeneza, wapo tayari, wako hapa kwenye hili hema. Na baada ya shughuli hii, siku nyingine tutafanya mikutano, mtawaona vizuri. Tutachagua baadhi yetu sisi kama kamati ndogo ya kuwasimamia hawa mabwana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba jambo hili sio story, ni miujiza ambayo imekwenda kutokea. Malinyi sasa tutakwenda kuelewesha maji kila kona.